Ulimwengu umejawa na mabilioni ya watu kutoka mabara mbalimbali. Licha ya tofauti zetu katika rangi, lugha na utaifa, kuna baadhi ya mambo tunaendana na tunahitaji kujadiliana kwa pamoja. Lakini hatuwezi watu wote ulimwenguni tukakaa katika kikao kimoja. Badala yake tumewachagua wawakilishi mbalimbali wakae katika vikao na kujadili mambo yatakayotugusa wote. Tunapata amani kwa kuwa vikao hivi hufanywa wazi, na hata kama vitafanyika kwa siri, matokeo yake au kile kilichojadiliwa hurudishwa kwa watu wote uraiani. Lakini je, unapata hisia gani nikikueleza kuwa kuna vikao vimekuwa vikifanyika kwa siri kwa miaka 68 mfululizo na wahusika wa vikao hivyo wakiwa ni watu mashuhuri na wakubwa toka pande mbalimbali za dunia? Je, watu hawa muhimu kama vile maofisa wakubwa wa majeshi duniani, wakuu wa mabenki na viongozi wa nchi wanajadili nini ambacho hawataki tujue? Hii inatupa wasiwasi, na leo wacha tufahamu kikundi hiki cha siri duniani. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwa miaka mingi imekuwa ikiaminika kuwa kuna watu wanaiongoza dunia hii nyuma ya pazia, na hao ndio wamekuwa wakisababisha matukio ya dunia kama vile vita, milipuko ya magonjwa ya kutengeneza na kuleta chanjo zake. Licha ya kutokuwa na ushahidi wa moja kwa moja, lakini ripoti zinaonyesha watu wengi wanaamini hivyo. Na katika hili kumekuwa na vikundi vingi sana vinavyonyoshewa vidole kwa nyakati tofauti kama vile Freemasons, Illuminati na makundi mengine kama vile Skull and Bones. Yote haya yametokea kutokana na usiri wa vikundi hivi, jambo linalowafanya watu kuhoji nini kinaendelea. Hivi sasa kikundi hiki ninachokuletea leo kimekuwa kikihisiwa kuwa na ajenda za siri na hatari za kutawala dunia. Yote hii ni kutokana na vikao vyao vya siri, na kubwa zaidi, vikao vinavyohusisha wanasiasa wakubwa na wataalamu kutoka sekta mbalimbali. Kikundi hiki kinafahamika kama Bilderberg Group na kimekuwa kikifanya mikutano yake kwa miaka zaidi ya 60. Wahusika wamekuwa wakibadilika, lakini mtindo wa vikao vyao umekuwa ni ule ule kwa miaka mingi. Licha ya kuwa maeneo wanayokutania yamekuwa yakijulikana, lakini kile wanachokiongea baada ya kufunga milango kimebaki kuwapa mashaka wananchi. Kumekuwa na ulinzi mkali sana wa maeneo ambayo wanakuwa wanafanya vikao hivi, na raia wamekuwa wakizuiliwa kusogelea mipaka iliyowekwa. Watu wanaamini kuwa kikundi hiki kipo katika mchakato wa kutengeneza New World Order, yani ni dunia kuwa na serikali moja, na wengine wanaamini tayari dunia ina serikali moja. Haya yote ni mawazo au hisia za watu walioko nje. Ninaposema kikundi hiki ni cha siri, simaanishi wanajificha au wanafanya vikao vyao usiku. Kama nilivyokugusia hapo juu, ni kwamba wahusika wa kikundi hiki cha Bilderberg wanafanya vikao vyao mchana, ni watu wanaofahamika na wanafanya vikao katika maeneo yanayofahamika, isipokuwa tu kuna usiri wa nini kinachoendelea ndani, na watu hukatazwa kusogea karibu na eneo wanalofanyia kikao.
If we cross that police tape, we'll be arrested.
Yawezekana tunawakosea tunapowahisi vibaya, lakini swali ni je, wanazungumzia nini ambacho hawataki tujue na wala hawaleti majibu kwa umma? Hili ni swali linaloleta utata mkubwa sana. Katika kufanya utafiti wa hili, nikaja kugundua kuwa kikundi hiki wana tovuti yao ambayo wamekuwa wakieleza wanachokifanya, pia orodha ya wajumbe watakaohudhuria katika kikao cha mwaka husika. Lakini kabla sijakuelezea kile walichokisema wao, wacha tufahamu historia fupi ya kikundi hiki. Kikundi cha Bilderberg kilianza tarehe 29 Mei mwaka 1954, ambapo ilikuwa ndiyo siku ya kwanza kati ya siku tatu za kikao cha kwanza katika historia, na tangu hapo mpaka leo ni miaka zaidi ya 60 wamekuwa wakifanya vikao hivyo kwa siku tatu. Wazo la kuunda kikundi hiki lilitokana na mwanasiasa wa Kipolish aitwaye Joseph Retinger, ambaye alikuwa na wazo la kujenga kitu kama urafiki au ujamaa kati ya Marekani Kaskazini na nchi za Ulaya, kwani katika kipindi hicho kulikuwa na kitu kama uadui au uhasama kati ya nchi za barani Ulaya pamoja na nchi ya Marekani. Hivyo kikao hiki kililenga kuongea mambo mbalimbali kirafiki na kupeana mawazo ya kimaendeleo. Kikundi hiki kiliundwa eneo la Oosterbeek huko Netherlands, katika hoteli ndogo iliyoitwa Hotel de Bilderberg au kwa Kiingereza Bilderberg Hotel.
Na kwa sababu kikao cha kwanza kilifanyika hapo, ndipo wakapata jina la kikundi chao na wakajiita The Bilderberg Group, na kikao chao cha kila mwaka kinafahamika kama The Bilderberg Meeting, yani kikao cha Bilderbergs. Kikao cha kwanza kilifanikiwa sana, huku kikiwa na wawakilishi 50 kutoka nchi 11 za Ulaya na wawakilishi wengine 11 kutoka Marekani. Inaonekana wazi wazo lao lilikuwa jema, lakini je, kwa nini wamekuwa wakijifungia milango wafanyapo maongezi yao? Na kwa nini wamekuwa wakiweka ulinzi mkali kiasi cha kuwazuia hata waandishi wa habari? Lakini pia, kwa nini hawatuelezi kile wanachojadili nyuma ya milango hiyo? Hebu tutazame wao walichoandika katika tovuti yao. Wamesema maneno yafuatayo, na nukuu: tangu mkutano wake wa kuanzishwa mwaka 1954, mkutano wa kila mwaka wa Bilderberg umekuwa jukwaa la majadiliano yasiyo rasmi ili kukuza mazungumzo kati ya Ulaya na Amerika Kaskazini. Kila mwaka, takribani viongozi 130 wa kisiasa na wataalam kutoka eneo la viwanda, fedha, wafanyakazi, wasomi na vyombo vya habari wanaalikwa kushiriki katika mkutano huo. Takribani theluthi mbili ya washiriki wanatoka Ulaya na wengine kutoka Amerika Kaskazini. Theluthi moja ni kutoka kwa wanasiasa na serikali na wengine kutoka nyanja nyingine. Mkutano huu ni jukwaa la mijadala isiyo rasmi kuhusu masuala makubwa. Mikutano hiyo hufanyika chini ya kanuni ya Baraza la Chatham ambayo inasema kuwa washiriki wako huru kutumia taarifa iliyopokelewa, lakini utambulisho au uhusika wa mzungumzaji au mshiriki mwingine yoyote hauwezi kufichuliwa. Shukrani kwa hali ya ufaragha ya mkutano, washiriki hushiriki kama watu binafsi badala ya wadhifa wowote rasmi, na kwa hivyo hawafungwi na mikataba ya ofisi zao au nyadhifa walizokubali awali. Kwa hiyo wanaweza kuchukua muda kusikiliza, kutafakari na kukusanya uamuzi. Hakuna ajenda ya kina, hakuna maazimio yanayopendekezwa, hakuna kura zinazopigwa na hakuna taarifa za sera zinazotolewa. Mwisho wa kunukuu. Ukisikiliza walichokiandika, je, unaamini kikundi cha watu mashuhuri ambao wengine ni mawaziri wa mataifa makubwa, wakurugenzi wa mabenki na makampuni makubwa ya uchumi, nishati na maeneo mengine mengi wanaweza kukusanyika kila mwaka ili kupiga stori za kirafiki tu? Na kama ni hivyo, kwa nini maongezi yao hayawekwi wazi? Wamedai kuwa wanawakaribisha waandishi wa habari, jambo ambalo wengi wamekuwa wakipinga, na uhalisia unaonyesha wazi kuwa waandishi wa habari wamekuwa wakiwekewa mpaka wao mbali sana. Kwa muda kadhaa kumekuwa na maandamano ya watu wakitaka kikundi hicho kivunjike, kwani kina ajenda za siri na hiki wanachokisema kwa umma si kweli. Jitihada hizo zinafanyika, lakini ukweli ni kwamba kukivunja kikundi hiki si jambo jepesi, kwani wahusika wengi ndio viongozi wakubwa katika nchi na majeshi yake. Kwa mwaka huu 2022, kikao hiki cha Bilderberg kimekwisha fanyika nchini Marekani, jimboni Washington DC, na kilifanyika tarehe 2 hadi 5 mwezi wa 6. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.